Kama unahisi maisha yamekuwa mazito, umekata tamaa, au unaona kama juhudi zako hazizai matunda, leo nataka nikuambie jambo moja muhimu sana. Kinachokuzuia si uwezo wako, bali ni namna unavyofikiri. Kitabu The Power of Positive Thinking kinatufundisha kwamba mawazo yako yana nguvu kubwa kuliko unavyodhani. Kwanza, mawazo yako huunda uhalisia wako. Unachokiwaza mara kwa mara ndicho kinachokuwa sehemu ya maisha yako. Ukijaza akili yako mawazo ya kushindwa, hofu na kukata tamaa, maisha yataanza kukuonyesha sababu za kushindwa. Lakini ukijaza mawazo ya matumaini, ujasiri na imani, hata changamoto zinageuka fursa. Jifunze kujisemea maneno chanya. Watu wengi hujaribu wao wenyewe kwa maneno wanayojisemea kila siku. Siwezi, sina bahati, mimi siwezi kufanikiwa. Badilisha lugha yako ya ndani. Anza kusema, ninaweza kujifunza, ninakuwa bora kila siku, nimeumbwa kwa ajili ya mafanikio. Maneno hayo yanaanza kujenga picha mpya kwenye akili yako. Ondoa hofu kwa imani. Hofu ni matokeo ya kuwaza mabaya kabla hayajatokea. Kitabu hiki kinasisitiza kuwa imani, iwe ni imani kwa Mungu au imani kwako, huua hofu pole pole. Kila unapohisi hofu, jiulize, ni ushahidi gani halisi ninao kwamba nitashindwa? Mara nyingi hakuna. Akili tulivu huvutia suluhisho. Watu wenye mawazo chanya hawakosi matatizo, lakini wana akili tulivu ya kuyatatua. Msongo wa mawazo hufunga akili, lakini mawazo chanya hufungua ubunifu, hekima na maamuzi sahihi. Jizungushe na mazingira chanya. Huwezi kuwaza chanya ukiwa kila siku unasikiliza lawama, malalamiko na maneno ya kukatisha tamaa. Chagua unachokisikia, chagua unachokiangalia, chagua watu unaowasikiliza. Mazingira huimarisha au kuharibu fikra zako. Tenda kana kwamba tayari umefanikiwa. Moja ya siri kubwa ya kitabu hiki ni hii: tenda kulingana na mtu unayetaka kuwa, si yule unayejiona sasa. Ujasiri huja baada ya kutenda, sio kabla. Anza leo, hata kama unaogopa. Kumbuka hili: mawazo chanya si kupuuza matatizo, bali ni kuamini kuwa una nguvu ya kuyashinda. Ukibadilisha namna unavyofikiri, maisha yako yataanza kubadilika taratibu, lakini kwa uhakika. Kama ujumbe huu umekugusa, basi anza leo. Linda akili yako, linda mawazo yako na uone maisha yakibadilika.